Hotuba ya jioni ya leo ni kuhusu vita vya Biblia, na hatutakwenda ndani ya Biblia moja kwa moja, na tutaweza kuangalia tu historia katika vita hivi, na usiku wa kesho tutaweza kuangalia Biblia yenyewe. Hivyo basi usisahau kuleta Biblia yako usiku wa kesho. Vita hivi vinahusu nini? Utajua kwamba siku zilizopita Biblia ilikuwa ni swala muhimu, na kulikuwa kuna vita juu ya Biblia, na kanisa ya zama za giza iliweza kupiga marufuku Biblia, na siku hizi kila mtu anaonekana ameridhika kwamba kila mtu ana Biblia. Na je, mtazamo umeweza kubadilika ama kitu kingine kimeweza kubadilika? Mathayo 4:4, akajibu akawaambia, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, ila kila neno asemalo Mungu. Na nukuu kutoka katika toleo la King James, lakini zingine zingekuwa na tatizo, nisingeweza kusoma fungu hili lote, lakini nasema kwamba imeandikwa kwamba mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno asemalo Mungu. Ni wazi kwamba tujue neno hili la Mungu. Isaya 4:20 nasema, na waenende kwa sheria na ushuhuda, ikiwa hawasemi sawasawa na neno hili, ni kwa sababu hakuna nuru ndani yao. Kwa maneno mengine, kama hautasema sawasawa na neno la Mungu, na kama hutasema kulingana na ushuhuda wa manabii walivyoeleza kuhusu matendo ya Mungu ambayo lazima yaelewane na Torah, vitabu vitano vya Biblia, basi hakuna nuru ndani yao. Hivyo basi usije na neno lingine kinyume na neno la Mungu. Ufunuo 22:18 nasema, kwa sababu nawashuhudia kila mtu asikia maneno ya unabii wa kitabu hiki, ikiwa mtu yeyote ataongeza, Mungu atamuongezea mabaya yaliyoandikwa katika kitabu hiki. Na kwamba ikiwa mtu ataondoa chochote katika kitabu cha unabii huu, Mungu atamuondolea sehemu yake katika ule mti wa uzima na katika mji mtakatifu na kutoka katika mambo yaliyoandikwa katika kitabu hiki. Usiichezee neno la Mungu. Hivyo ndivyo inavyosema. Ni jambo kubwa sana. Kwa hivyo basi, ikiwa mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu, ikiwa utaongeza au kuondoa au kuichezea hivi na vile, italeta tatizo. Naam, leo tuna Biblia nyingi na kuna tafsiri nyingi mno. Je, gani bora? Watakwambia kwamba za kisasa ni bora. Ni wazi kwa sababu ya utathmini wa kisasa ya Kigiriki, kuna mistari mingi katika Biblia iliyokuwa na tafsiri bora kwa sababu ya maarifa mazuri ya Kigiriki. Lakini ikiwa sarufi ni bora, je, inamaanisha kwamba muktadha umeboreshwa au kubadilishwa? Hapa ndipo tunalo tatizo. Kwa hivyo, je, Biblia za kisasa zimetoka wapi? Miswada ya hapo awali ya Biblia zimepotea, havipo tena. Kwa hivyo tulicho nacho ni nakala ya nakala. Baadhi yao ni ya zamani sana, baadhi yao ni ya kisasa. Na kuna kimsingi tatu, lakini tunaweza kuona hapo baadaye kwamba kuna mikondo miwili. Kuna zile za hapa chini, yani zile kongwe zimeweza kupotea. Kwa hivyo ni nakala za miswada iliyopita. Na kulingana na Biblia iliyoleta tafsiri ya King James Version katika lugha ya Kiingereza, iliweza kutoka katika mkondo huu wa katikati, zimeweza kupotea. Nakala za jadi zimetoka kutoka katika Syria, kutoka katika matoleo ya Gothic, kuna Codex W, Codex A, na kisha kuna idadi kubwa ya maandiko ambayo inatengeneza Agano Jipya. Na utaangalia kwamba kuna miswada 1900 Kutoka katika sehemu ya katikati ambayo tuliweza kuona kuna King James Version na Biblia zingine kuachana na ile ya Kikatoliki na ile ya Kijesuit, na Biblia zote duniani kabla mwaka wa 1914 zinatoka katika mkondo huu. Na kuna mikondo mingine, kuna ile iliyoleta Douay Version ambaye ni ya Kikatoliki na asili zake za toleo za magharibi imeweza kupotea na ni mwendelezo wa zamani, na kuna zile za Kilatini ambayo ni Vulgate ambayo Papa alitangaza kwamba haina matatizo. Kuna Codex Z, Codex D2, Codex E na Douay ya 1582 iliyoandikwa kukabiliana na matengenezo. Hiyo ni mkondo mmoja, na kuna mkondo huu ambao unakubaliana katika maneno. Kuna mkondo mwingine ambayo ni asili yake ni ya Kialexandria na ya awali ziliweza kupotea bila shaka, na utaona kuna nyaraka chache na ni mpya, lakini ni nyaraka za zamani ambazo zimeweza kupatikana. Kuna Papyrus 75, Codex B ni mbili zake, na kuna Papyrus 66 na ni maarufu yazo zote, na kuna Codex Aleph. Na kutoka katika mkondo huu mdogo wa miswada minne tuna Revised Version, American Standard Version, Revised Standard Version na ile mpya ya Kiingereza na nyingi mno ambazo zimeweza kutokana katika lugha zote duniani, imeweza kujengwa kutoka katika miswada hii hapa. Kwa hivyo hii ya katikati kuna nakala nyingi mno, lakini ya upande huu ya Codex Aleph ni moja kongwe sana, na bila shaka ni ya Kilatini ya kizamani, na Vulgate pia iliweza kutokana na nyaraka za zamani sana. Kwa hivyo zinatoka katika hati za zamani na kongwe mno hutoka katika mkondo huu hapa. Je, ya zamani humaanisha nzuri? Leo sisi hulinganisha zamani na nzuri. Haimaanishi kwamba ya zamani ni nzuri. Ni pointi muhimu sana. Ukiangalia hii ya katikati hapa ambaye ina maelfu ya nakala katika lugha zote duniani, kwa hivyo ni jambo la muhimu. Ikiwa nimeweza kutengeneza namna ya kupika kuku vizuri na nataka kuiuza, na nina mapishi mazuri ambayo nitatumia na natumia nchi nyingi duniani ili waweze kufuata mapishi haya vizuri, ili tuweze kuuza kwa mfano kuku wa bluu katika muundo huu. Na kila mtu anapokea mapishi yale na wakaweza kuitafsiri, kwa sababu Wajerumani wanahitaji katika Ujerumani, Wareno wanahitaji katika Kireno na Wahispania wanahitaji katika lugha ya Kihispania. Na kila mmoja anaweza kunukuu ama kuandika nakala zile, na kuna nakala nyingi mno ambazo zimetafsiriwa kutoka kwa ile ya awali, na kwa miaka mingi imeweza kunakiliwa tena na tena hadi ikaweza kuharibika kabisa. Baadaye tunabaki na nakala tu. Na siku moja mmoja akaja, mapishi haya ni mazuri, lakini ningependa kubadilisha kidogo na kuweza kuiba mapishi haya. Basi anaweza kubadilisha kichocheo na akawaambia watu kwamba niko na mapishi ya zamani. Anaichoma kidogo pale, sivyo walivyofanya, lakini ana mapishi yale ya zamani na anaanza hoteli yake, na kila mtu anasema hey, je, gani ya awali? Kuna tatizo kwa sababu tuna mbili. Anasema je, ni gani ya zamani? Je, utafanya nini? Utasema subiri kidogo, ile ya awali iliweza kutafsiriwa katika lugha nyingi. Hebu tutafute ile ya Kijerumani na ile ya Kigiriki na ya Kiarmenia na tuweze kuangalia, na ghafla zinakubaliana na hii lakini sio ile nyingine. Gani itakuwa basi ya awali iliyo na mashahidi wengi?
Na utaipata katika mkondo huu wa katikati. Kuna mashahidi wengi katika mkondo huu na kuna nyaraka 1900 na ile za awali zimeweza kunakiliwa tena tena zimeweza kupotea. Lakini katika mkondo huu hapa kuna mistari mingi ambayo imeweza kuondolewa. Na katika mkondo huu kuna mistari mingi ambayo imeweza kutolewa ambayo zipo katika hii nyingine. Na hatuna miswada ya awali. Hivyo wafuasi wa mkondo huu husema kwamba hazikuwa ya ile ya awali kwa sababu ni nyaraka za zamani. Na mkondo huu unasema hazikuwa kwenye ile awali. Lakini ikiwa una barua za zamani kutoka katika baba za makanisa ambayo hazikuweza kunakiliwa kama Biblia katika hati, na kuna barua za kale kutoka katika baba wa kanisa wakiandikiana. Kwa mfano, naweza muandikia mke wangu barua, nipo katika nchi hii na yeye yupo katika nchi nyingine, na namwandikia nikimtia moyo, nikimtajia mafungu fulani kutoka katika Biblia. Kwa hivyo tuna barua hizi za kale na kuna mistari ambayo haipo katika hizi. Na hizi barua ni za zamani kuliko miswada hizi. Na gani basi itakuwa ya kweli? Hiyo ambayo inaenda sawasawa na hii ya huku, kwa sababu wananukuu mistari ambayo haipo katika hizi zingine. Kwa hivyo basi tuna mikondo hizi mitatu. Kurt Aland ambaye alikuwa mwandishi wa Kigiriki ambaye alikuwa mkosoaji wa matini katika bara la Ulaya anapendekeza kwamba nakala ya P75 na B ambayo inatoka katika mkondo wa Kialexandri inawakilisha marekebisho ya nakala ya Kimisri ambayo ilikuwa ni maarufu katika eneo hilo. Kwa hivyo hatuna nne bali tuna mbili, kwa sababu moja ni muundo wa nyingine katika mkondo huu wa kushoto. Tutaweza kuzungumzia baadaye. Basi David Otis anasema kimsingi kuna mikondo miwili tu ya Biblia. Mkondo wa kwanza ambaye iliweza kuchukua nakala za mapokezi katika Kiebrania na Kigiriki ambayo iliweza kutunzwa na makanisa ya Pela wakati ambapo Wakristo walipokimbia katika mwaka wa 70 wa Roma walipoiharibu Yerusalemu. Kwa hivyo nakala za awali hazikuwa Roma, zilitoka katika maeneo ya Kikristo. Yalitoka katika Yerusalemu, yalitoka katika Syria, maeneo ambayo mitume yalihubiri, kwa sababu hapo ndipo walivyohubiri na kuandika. Kanisa ya Kisiria ya Antioki ambayo ilikuwa na wakosoaji maarufu sana, na katika kanisa kaskazini ya Italia. Na utakumbuka kwamba Wakristo katika kaskazini ya Italia waliweza kupokea Biblia zao kutoka katika maeneo ya mashariki ya kati na sio Roma. Na kukawa na tatizo kubwa kati ya Waostrogoths na walio Roma kwa sababu walikuwa na maandiko mbalimbali. Kwa hivyo Italia kaskazini ilikuwa na Biblia sawasawa na maeneo ya mashariki ya kati na ile ya Kigaliki ya Ufaransa, ya Celtic ya Uingereza na Waldensian, na makanisa ya matengenezo yalikuwa na nakala zilizofanana. Miswada yeye yalikuwa na makubaliano na zilikuwa na nyingi mno ambazo ziliwasaidia. Hii ilikuwa nakala za mapokezi, yani Textus Receptica. Zilikuwa nyingi mno hadi adui wa nakala za mapokezi walikubaliana kwamba karne ya 19 na 20 yalikuwa yanatokana na hili, na kwamba kila kitu kilitokana na hilo. Na kuna mkondo wa pili ambaye ni mdogo ambaye inatoka katika nakala za zamani pia na inawakilika katika Kigiriki, Vatican Manuscript Codex B, katika maktaba ya Roma. Hii hapa iliweza kutumika kukabiliana na matengenezo kwa sababu inataja mambo mengine na yale ambayo wana matengenezo waliweza kutumia. Codex B Ikawa maarufu nyakati hizo, na baadaye tukawa na ile ya Kisinai iliyoitwa Codex Aleph, na hii ilipatikana katika maeneo ya Misri, nitakuonyesha baadaye, na inatoka katika mkondo wa Kialexandria, na ilipatikana katika mwaka wa kushangaza, katika mwaka wa 1844. Kwa hivyo ni Biblia ya kisasa mno na ni ya zamani sana. Kwa hivyo inaposema katika Biblia zenu za sana kwamba tafsiri hii inatokana na nakala za zamani, wanachokuambia kwamba ya zamani ni nzuri. Je, unanielewa? Lakini sio kwamba ya zamani inamaanisha nzuri, bali inamaanisha ni ya zamani tu. Katika Latin kuna Vulgate ama Latin Bible ya Jerome katika mwaka wa 383, na kulikuwa kuna tatizo na hili. Katika Kiingereza tuna ya Wajesuit ya 1582, na iliandikwa kwa lugha chafu ili kuenda kinyume na wanamatengenezo. Baadaye kwa mabadiliko katika Douay ikafanyiwa mabadiliko katika, ikafikia Biblia ya Kikatoliki ambayo Good News iliweza kutokana na katika Kiingereza Biblia nyingi. Kwa hivyo vita hivi tutakavyoona, kila kitu tunachokisema tutanukuu, sitasema chochote, tutasoma tu. Vita vya kisasa kati ya King James na katika Kiingereza na tafsiri zingine ni ya zamani ambaye iliweza kupigana wakati wa kanisa mpya na madhehebu mengine mapya. Na kanisa ya zamani ilikuwa na vita hivyo, na kanisa ya sasa iko na vita vile. Kulikuwa kuna vita hapo awali, kukawa na vita vikubwa katikati, yani vita halisia baadaye kuhusu neno hili, na sasa kuna vita vingine ambavyo vitatokea kwa wakati wetu, vita vya mwisho. Labda vita hivi vitakuwa vya mwisho kabisa, nafikiria hivyo. Kwa hivyo kuna vita vilivyopigana kati ya Waldenses na Wapapist kutoka katika karne ya 4 hadi 13, na baadaye kati ya Wamatengenezo na Wajesuit katika karne ya 16, na baadaye wakati huu vita hivi vitakuwa kati ya wale ambao wanawakilisha Biblia ya watu hawa na wale wengine wanaowakilisha upande ule mwingine. Ni vyema tuweze kujua kwamba tafsiri mpya hizi zimetoka katika nakala za zamani. Watu wanadhani kwamba hizi ni nzuri, lakini hapana. Lakini ni wazi kwamba wanasema kwamba, hebu sikiza kwa umaskini, kwamba nakala zilizopatikana katika jala takataka katika pango huko Mount Sinai na nakala ambazo haziaminiki kutoka Alexandria ambako kuna uchawi ni bora kuliko zile za mapokezi. Kwa hivyo hizi ambazo zina dukuduku ati ni bora, na hii iliyopatikana huko Mount Sinai ilikuwa imeandikwa tena na tena, na ukiangalia kwa hiyo sayansi ya kufuta ilionekana kwamba imefutwa na kuandikwa hadi mara 70, na ilikuwa imefutwa na kuandikwa hadi wakaitupa. Na hiyo ndiyo nakala ambazo wanazitumia sasa. Je, hizi zinatoka wapi? Kuna bwana mmoja aliyeitwa Origen, alikuwa mwanachama wa ndani wa Freemason na alikuwa ni mfundo wa ndani. Ukipata mtu anayesifiwa katika maandishi ya Kimason lazima uogope. Alikuwa ni mkosoaji wa matini na akaweza kurekebisha Biblia, na hii ni muda wa zamani sana, na inaonyesha kwamba aliweza kuibadilisha ili iendane sawasawa na falsafa ya kibinadamu na ya kichawi, na aliweza kuamini kwamba binadamu ni Mungu. Kwa hivyo hakukuwako na binadamu mmoja aliye Mungu aliyekuja duniani. Kwa hivyo akasema wote sisi ni Mungu. Kwa hivyo waliamini kwamba toleo hizi ziliweza kutiwa unajisi kutoka katika Kristo alipozaliwa hadi mwaka wa 400 Injili za Kinosti zikatoka, na Paulo anazitaja, anasema kwamba katika Wakorintho wa pili 2:17, kwa sababu sisi hatuko miongoni mwa wale watiao unajisi neno la Mungu. Kwa hivyo kwa wakati wa Paulo walikuwa wanaitia unajisi neno la Mungu na walikuwa wakiziharibu kupitia falsafa za Kinosti, kwa sababu walitaka kuingia katika mawazo ya umoja kwamba tuwe dini zote zinalingana na hakuna haja kumuinua dini moja na nyingine. Na katika mwaka wa 331 tatizo likaanza. Constantine akaamuru Biblia ya umoja wa dini. Na unajua kwamba Ukristo ulikuwa unasema Yesu ndiye kweli, njia na uzima, na mafundisho kuliko kuhusu Ukristo yalikuwa na tatizo kwa sababu yalienda kinyume na upagani. Na hivyo basi Konstantino akataka kuoa makanisa haya mawili, akamuita bwana anaitwa Eusebius, alikuwa mfuasi wa Origen, aweze kuandika Biblia ya Ekumene ili aweze kulibadilisha neno la Mungu kupitia maandishi ya Kinosti ili iweze kukubalika kwa wapagani na kwa Wakristo. Na hivyo ndivyo alivyofanya. Lakini kanisa la hapo awali ikaweza kukataa nakala hizi na wakasema hazijatoka kwa Mungu. Kwa hivyo zikaingia katika maktaba ya kisiri na zikalala pale, na baadaye zikaweza kufukuliwa kama nakala za zamani. Zilikuwa nakala 50 zilizotengenezwa na Eusebius na zikaweza kusambazwa na zikapelekwa maeneo mawili makuu, Roma na pale Alexandria, ambapo kulikuwa kuna mafundisho ya kichawi. Kwa mfano, tutaweza kujifunza baadaye. Na Origen aliweza kuamini katika falsafa ya Kiarian. Unakumbuka kwamba wa Arian walifundisha kwamba Yesu Kristo siye Mungu na kwamba Mungu ni yupo katika mali ya asili. Kwa hivyo sisi pia tuna uungu ndani yetu, ambaye ni fundisho la Kifreemason. Na inashangaza kwamba Ukatoliki unasema kwamba iko kinyume na falsafa za Kiarian na kwamba wakapigana vita na kuangamiza wa Arian, lakini hakuna thibitisho la kihistoria kwamba mataifa yaliyoangamizwa walikuwa wa Arian. Kwa mfano wa Ostrogoth, kwamba walikuwa wa Arian, kwa sababu hatuna maandisho yao, kwa sababu maandishi yao yote yameweza kuharibiwa. Tuna neno tu la wa Roman wa Katoliki yao, kwa sababu walikuwa wa Arian. Lakini na ujumbe kwako, kumbuka kwamba wa Templars walikuwa na mafundisho mawili, kuna ya nje na ya ndani. Moja ni ya wajinga ng'ombe na moja ni kwa watu wa ndani. Fundisho kwa watu wa nje ni ya utatu, lakini ya undani ni Arian. Je, nitajuaje ni Arian? Kwa sababu Papa aliweza kutangaza kwamba Vulgate kwamba ni Biblia isiyo na ni kosa, na Biblia hiyo ni ya Kiarian, inatoa uungu wa Yesu. Vita hivi ni kumhusu Yesu Kristo kama jinsi ilivyokuwa hapo awali. Vita ni kuhusu mwana wa Mungu. Na je, tutamtetea nani? Yesu au mtu mwingine? Kwa hivyo ni vita vya kushangaza. 1481 nakala za Vatican zikaweza kupatikana pale katika maktaba ya Vatican kwa wakati unaofaa kwenda kinyume na wana matengenezo, kwa sababu wana matengenezo walitumia Biblia kimapokeo, kwa sababu hakukuwa na nakala zingine. Na hivyo basi wanataka kukufanya uamini kwamba hadi mwaka huu Mungu alikuwa ameficha ukweli wa Biblia kutoka katika vizazi vyote hadi katika mwaka huu wa 1481. Na ati kwa bahati nzuri wa Vatikani wakapata Biblia nzuri ili kwenda kinyume na wana matengenezo. Na nakala hizi ziliweza kumshusha uungu wa Kristo na ni falsafa ya Kiarian. Kwa hivyo ni mafundisho ya ndani ya Kitempla ambayo tuliweza kujifunza jana. Na Na ni moja ya nakala zile ambazo zilibaki kutoka kwa Eusebius. Na hii hapa na hii iliyopatikana pale Sinai zinafanana. Zinafanana mno. Ndio maana tunasema kwamba kuna mikondo miwili, kuna ile ya Textus Receptus na kuna hii ya pale. Na kuna siku hii 1444 ile ya Kisinai ikapatikana katika mlima Sinai katika kanisa la St. Catherine. Jambo la kushangaza. Hii ni Coptic, kanisa ya Kikopti ya kizamani ambayo ilikuwa ni kanisa ya Kibizantine ambayo ilikuwa inafanana na ya Ukatoliki kwa sababu ilikuwa kitu kimoja na inakubaliana na ile ya Kivatikani na ni ya Kiarian. Mwaka wa 1881 kuna profesa wawili Westcott na Hort wakaweza kutengeneza nakala ya Kigiriki na wakaweza kutumia zile nakala za Kivatikani na ya Kisinai, wakitumia sana za Kisinai ili watu wasione kwamba ni ya Kikatoliki, ili isionekane ni ya Ukatoliki, kwa sababu hawa mabwana walikuwa wa Protestant. Hebu tuseme tu walikuwa wa Protestanti bandia, na Biblia ya Jehovah Witness ikaweza kubadilishwa kwa sababu ya maandishi haya mapya. Hii ilikuwa katika miaka ya zamani mno, katika miaka ya 1900, na wa Jehovah Witness hawakuwa na Biblia yao bali King James. Kwa hivyo siku moja wakaambiwa chukua Biblia yenu ya King James, na wakapewa kalamu nyeusi na wakaambiwa hebu tuweze kubadilisha Biblia ya King James, futa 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 futa, na baadaye wakawafuta. Hawakuwa na Biblia yao, haikuwepo katika miaka hiyo ya awali. Kwa hivyo Jehovah Witness ndio wa kwanza kufuta maeneo makubwa ya Biblia. Nitawaonyesha hivyo hapo kesho. Na lazima itiliwe mkazo kwamba vita hivi sio kuhusu nakala za zamani ama za sasa, ni kuhusu nakala za kale mbili. Tyndale ni wazi kwamba alitumia Biblia mapokezi na ikaweza kuwakasirisha Waroma kwa sababu ile nyingine haikuwa imepatikana. Na akatumia received text na akamwambia Papa, ikiwa Mungu atanipa maisha nitamsaidia mkulima kijana aweze kujua Biblia kuliko wewe jinsi unavyojua. Kwa hivyo ningependa nirudie kwamba vita hivi sio kuhusu King James na Biblia zingine, bali ni kuhusu Biblia za mapokezi na nakala zingine zile ndogo ambazo zinatoka Sinai. Hiyo ndio tatizo. Kwa hivyo Biblia yoyote katika lugha yoyote ambayo iliyokuwepo kabla ya mwaka wa 1900 ni za mapokezi. Ukienda Serbia kuna zile za mapokezi, Greece kuna za mapokezi. Ukienda katika nchi yoyote, Biblia ya Kilutheri ilikuwa ni ya received text. Lakini baada ya mwaka 1900 za kisasa hazitumii zile. Vita hivi vilivyo, Biblia hii ilipotoka, wakaitwa wa Jesuit ili waweze kuleta mabadiliko, kwa sababu watu walisema Rumi inaenda kinyume na hilo. Hebu sikia wa Jesuit wanasema nini? Lazima tuidhoofishe Biblia ya Kiprotestanti na kuharibu mafundisho yao. Malkia wa England akijua jinsi ambavyo Biblia ya Kijesuit ingeweza kuleta tatizo, akamuita Beza kumsaidia John Calvin kuandika Biblia hii. Akachukua nakala za Kigiriki na akachukua zile za mapokezi na akaweza kuipiga Biblia ya Kijesuit. Baadaye vita vikatokea, na baadaye wakatuma jeshi kubwa ya Kihispania na wakaja na meli 136 na Waingereza walikuwa na meli 30, na meli hizi zingeweza kuharibu Uingereza. Na hivyo basi kiongozi wao Francis Drake alikuwa anaogopa sana, lakini alipoamka asubuhi akatazama kulikuwa na upepo uliokuja usiku na jeshi hilo lote likaweza kuharibiwa na kuweza kutanda katika bahari ya Uingereza hadi Scotland. Na kutoka siku hiyo Waingereza wakawa ndio wakuu katika bahari. Je, Wajesuit walisema nini kuhusu Biblia? Biblia, joka lile na kichwa chake kikiwa kimesimama na macho zake zikitoka moto, na itaweza kudhibitiwa kwa nguvu za fimbo na kuweza kushikwa. Na kwa karne tatu zilizopita joka hili halijatuachia tuweze kupumzika. Na unajua wazi jinsi ambalo limeweza kutuzunguka na jinsi ambalo limeweza kututia uchungu kwa maumivu yake. Waliuchukia Biblia. Katekisimu ya Kijesuit inasema, inauliza swali, je, ikiwa Biblia itaweza kuamrisha kitu kingine na papa kingine, je, utafanya nini? Jibu, Biblia lazima iwekwe kando. Je, papa ni nini? Ndiye mwakilishi wa mfalme wa falme, bwana wa mabwana, na ana kiti kimoja cha hukumu, kile cha Mungu. Jambo kubwa hapa. Je, Ufrimason unasema nini? Lazima tuweze kuzilinganisha. Morals and Dogmas inasema kuhusu Biblia, Pike anaandika, kusoma vibaya kutoka katika kanisa za kisasa, ikichukua mambo jinsi yalivyo, maandishi ya Kiorient za zamani, kuchukua kitabu ya Kiebrania kama kimeandikwa na mkono mkuu ambao huwezi kulinganishwa wa James wa Uingereza na uadilifu wa Kiscotland wa Kipresbyterian. Hawakupenda matukio haya. Je, kuhusu wa Templars na zile za Kijesuit alisemaje? Waliweza kushinda kwa kuweza kuzileta pande ya simu hizi. Wa Templars waliweza kuhurumia itikadi za kipagani, kwamba waliweza kuhurumia kiupagani, na akaweza kufufua tumaini la ibada mpya, wakiahidi uhuru wa mawazo na njia mpya ambayo itatokana na mafundisho yaliyokuwa yanateswa. Kwa hivyo unaona, Ufrimason unachukia Biblia hii za mapokeo. Zipo pale katika makanisa yao kama alama tu. Ni huzuni mkubwa. Ukienda nyuma katika kanisa la kwanza, kuna matoleo ya Kikoptic, kuna ile ya Kilatini, na iliweza kusambazwa muda mrefu kabla Vaticanus kuwepo. Baadaye kukaja maprofesa wawili kutoka Cambridge ambao hawakuamini hata uishaji wa maandiko yale ya Mungu. Huyo alikuwa ni Westcott na Hort, na wakabadilisha mambo mengi. Nakumbuka kwamba Biblia ya Jerome ambayo inatumika huko Vatican, J. Helvidius angetuhumu Jerome kwa kutumia miswada gairi ikiwa Helvidius asingekuwa na zile safi. Wakati ambapo Jerome alipokuwa anaandika Biblia ya Kilatini, wasomi wengine walikuwa wanasema kwamba unatumia nakala mbovu. Kwa hivyo vita hivi ni vya zamani sana. Kwa hivyo nakala hizi mpya zilitoka Misri ambazo zilikuwa ni mbovu. Hapa ni wakosoaji wengi wanasema hivyo. Mkosoaji mkubwa wakati wetu alikuwa anaitwa Dean Burgon. Wakati ambapo huyu bwana alipokufa, basi ufisadi ukatawala. Alikuwa ni mkuu sana. Burgon anaandika akisema kwamba kazi ya mitume ilipogundulika kama sehemu ya Biblia ikawa Agano Jipya na ikapokelewa kama kazi ya Kristo mwenyewe. Walimsulubisha Yesu msalabani. Je, wasingeweza kusulubisha neno lake msalabani? Hivi ndivyo alivyosema. Anasema kwamba ubaya na mashambulizi makubwa yaliweza kuletwa katika neno la Mungu tangu mwanzo. Na je, alisema kuhusu nakala hizi? Anasema tunapinga ukweli wa uvumi wao kwa sababu wanainua B na Aleph na D8, kwa sababu kwa mtazamo wao nakala hizi ni bora.
Wameweza kuwa na utando wa ujanja kwa sababu vitendawili vyao vya wachache lazima viweze kujulikana kwa udanganyifu kwa mambo mengi. Huyu ni mwandishi mkuu sana, na hatuwezi kusoma mambo haya yote. Unaweza simamisha filamu hii kisha ukaangalia aliyoyaandika huyu bwana Burgon. Siwezi kuamini, anaendelea kusema kwamba inaonekana wazi kwamba hadi mwaka wa 1800 nakala 999 kati ya 1000 zimethibitishwa kuwa zisizoaminika, na kwamba 1, 2, 3 au 4 ambayo yaliyomo ndani hayakuwa yamekubalika hadi jana, kwamba imebakia kuwa siri ambayo Roho Mtakatifu awali aliwaongoza watu. Anaendelea kusema kwamba je, tutafikiria nini kuhusu viongozi hawa wachafu, hawa waovu ambao wanatushawishi kwenda nyuma katika nyendo ambaye kanisa ilikwisha takasa? Kwa hivyo anauliza, je, turudi nyuma katika nakala zile za zamani? Anamweka wazi Tischendorf, anamweka wazi Tregelles wa kina Westcott na Hort, na anaonyesha kwamba hakukubaliana na utathmini wao. Na hii ni kauli kubwa. Nani? Lakini tu walio na huruma kwa kanisa Katoliki ambao wangeweza kufurahishwa na wazo kwamba Mungu aliweza kuficha Agano Jipya kwa siri takriban miaka 1000 na hatimaye akamkabidhi Papa wa Roma kuweza kuihifadhi. Hilo ndilo jibu hapo. Hilo ndilo jambo hilo. Dr. Hoskier anaweza kumnukuu Salmon. Hort aliweza kuchukua nakala hizi kama moja nzuri ambayo Origen pia aliweza kuyapenda. Kwa hivyo Hort, huyu profesa kutoka Uingereza, alikuwa mfuasi wa Origen, na tutaweza kuthibitisha haya mambo hivi karibuni. Utakuwa daima rafiki yangu, lakini siwezi kupuuza ukosoaji. Huu ni Dr. Frank Longson akimwandikia F. Loxman ambaye alikuwa mtafsiri mkubwa. Siwezi kukanusha, lakini ndugu mpendwa, sina kitu dhidi yako, lakini jambo pekee ambalo naweza kufanya mbele ya Mungu ni kukana ushikamano na New American Standard Bible. Kwa hivyo huyu ni mwanakamati ambaye sasa anajiondoa. Hebu tuende pale Alexandria na tuone nini tutapata pale. Hii ni sanamu ya Horus, yani siri ya waliofundwa. Horus na Isis na Dionysius. Siri hizi zilihifadhiwa pale Alexandria, na maktaba ya Alexandria ilikuwa ni maarufu sana duniani kwa mafundisho yake ya kichawi. Bila shaka Wakristo wa hapo awali ambao walikuwa msingi wao ni Biblia waliweza kuondoa mahala hapo pakutisha na habari zao, na wakaweza kuteketeza maktaba ya zamani ya Alexandria ambayo ilikuwa ni balaa kwa dunia ya uchawi. Lakini kwa bahati nzuri UNESCO, hili ni jambo la kushangaza, UNESCO ambaye katiba yake iliandikwa na Skull and Bone, yani mwanachama wa Skull and Bone, aliamua kuirejesha na kulijenga katika eneo lile lile. Na hili hapa, na utaweza kuona malaika pale. Kuna malaika wadogo ambao wamebeba cornucopia ambayo tuliweza kujadili hapo jana. Na ukienda katika maktaba ni kubwa mno na iko na michoro ya kipagani na imejengwa kulingana na ile ya zamani. Ina petroglyphs ya kipagani na alama za jua na ibada ya jua. Na huyu ni Demetrius ambaye alikuwa mwanzilishi wa maktaba ya Alexandria. Na kwa utaona ndani kuna kuwa na zile mafundisho ya zamani ya nyota kwa mfano, na ambacho Biblia inakataza. Hapa utapata kitabu cha wafu ambaye ni kitabu cha wafu wa Misri ambayo ni bandia, inaenda kinyume na Biblia, inamuinua Mungu wa wafu na Biblia inainua Mungu wa walio hai. Na kuna petroglyphs hapa ambayo ni ya aibu, na kuna miungu katika hexagon na Socrates na uchawi wa kale. Socrates aliweza kufa kwa kunywa hemlock kwa sababu alikuwa Mwandani wa siri hizi, na hivyo basi akatoa siri zile, na kwa mujibu wa kiapo, ukifanya hivyo unaweza kufa kwa kikombe cha sumu au kuweza kukatwa koo na ulimi wako kuondolewa. Watu wafu hutukuzwa huku. Maktaba hii ni kubwa kabisa, huwezi fikiria ukubwa wake. Niliweza kutengeneza filamu ndogo, hivi ndivyo ilivyokuonekana, ili kukuweza kukupa uwezo wa kutazama jinsi lilivyo. Na kuna alama za kipagani ikiwa ndio sawa na ile ya zamani. Hii ni kukuonyesha kwamba nilikuwa pale, ili usifikirie kwamba sikuwepo. Iliweza kufunguliwa na Mubarak katika mwaka wa 2002 na ni mpya kabisa. Niliweza kuingia ndani pale ili niweze kuiona. Na hapa kuna sanamu ya Prometheus amebeba moto, na kulingana na maandiko ya kichawi huyu ni Lucifer mbeba nuru, na kuna baadhi ya maandishi pale. Hebu tuweze kuangalia baadhi ya nakala ambayo Roma inasema kwamba ni bora kwa ajili ya kuelewa Injili njema. Na Roma inaweka Biblia na ni Textus Receptus peke yake katika vitabu marufuku. Hawakuweka Vulgate yao katika vitabu hivi, ni Biblia Kiprotestanti walioweka pale. Kwa hivyo kanisa ya awali ya Antioch iliweza kutumia zile nakala zilizotoka Syria, na ni kitabu ambacho inaharamishwa na Roma. Septuagint iliweza kutengenezwa kwa ajili ya maktaba ya Alexandria katika mwaka wa 285. Ni ujumbe wa kufurahisha. Vitabu vya Apocrypha ambayo inamaanisha mambo ya siri. Baraza la Trent liliweza kusema katika mwaka wa 1546, mtu yeyote ambaye atapokea kama takatifu au ya kisheria vitabu hivi vyote katika na kila sehemu yao, kama jinsi inavyosoma katika kanisa Katoliki na kama jinsi vilivyo katika toleo la zamani la Kilatini, au kwa kujua kwa makusudi kupuuza mila hii, lazima alaaniwe. Kwa hivyo wanasema kwamba lazima tukubali miswada hii yote. Hebu kwa ufupi tuweze kukimbilie mambo haya. Tobia 6:4-8 nasemaje? Fungua samaki, chukua moyo na ini na nyongo, na ikiwa shetani au roho mbaya atamsumbua mtu, lazima ufanye moshi mbele yake, na mtu huyu hatasumbuliwa tena. Na ukitumia nyongo hili, ni vema uweze kumtakasa yule mtu ili aweze kupona. Kwa hivyo ukitaka kumponya mtu mapema, utafanya moshi na nyongo, na hivyo basi watakwenda. Biblia inasema ishara itawafuata wenye kuamini mambo haya, na kwa jina langu watatoa pepo. Marko 16:17. Matendo ya Mtume 16:18 nasema alipokuwa amekwisha karishwa, alimgeukia roho yule mwenye mapepo, naye akaamuru kwa jina la Yesu, mtoke huyu, na ilimtokea saa ile. Hakutumia kibofu nyongo ya samaki. Tobia 1:9 nasema kwamba sadaka itamuokoa mtu kutoka kwa kifo na itamsafisha kutoka katika kila dhambi. Petro anasema kwa sababu mnajua kwamba mlikombolewa sio kwa vitu vyenye kuharibika kama vile fedha na dhahabu, kutokana na nyendo zenu yenye siyofaa, bali mlipokea kupitia mila ya wazee. Je, unaweza fikiria kwamba utanunua njia yako ya kufika mbinguni? Kuwaomba walio kufa. Makabayo 12:43-46 inasema kwamba walikuwa na tumaini kwamba walio wao wanapaswa kuwa wamefufuka, basi ingekuwa bure kuomba kwa ajili ya walio wafu. Kwa mujibu huo, yeye alifanya upatanisho kwa wafu ili waweze kuokolewa kutoka katika dhambi. Hivyo basi hapa wanawaombea watu waliokufa ili watolewe katika dhambi. Yohana 1:7 inasema Yesu Kristo anatusafisha kutoka katika kila dhambi. Hivyo basi inatufikisha katika Vulgate 1545, 1563 ambayo iliweza kutangazwa kwamba haina dosari. Vulgate inasemaje? Biblia inasema kila andiko lenye pumzi ya Mungu. Vulgate inasema kwamba andiko lolote ambalo Mungu amelivuvia ni la faida. Kwa hivyo inaenda kinyume. Waibrania 11:21 inasema Yakobo akamwomba Mungu akiegemea kichwa cha fimbo chake. Vulgate inasema Jacob akaabudu fimbo yake. Kwa hivyo hapo unaweza abudu sanamu. Kwa hivyo inasema katika Ufunuo pia katika nakala ya mapokea, hii ni Codex Vaticanus, inasema heri wazifuazo nguo zao. Lakini King James inasema heri wenye kufanya maagizo yake. Kwa hivyo tunaweza kuamini Biblia au hapana? Ni swali ambayo itaathiri imani yetu tu, bali pia itaathiri mafundisho ya hukumu ya wokovu na msimamo wa Yesu Kristo. Inahitaji tuweze kujua. Tulikuwa tukizungumzia Biblia na mahali ilipotoka, ambapo maandiko tofauti yalipotoka, na lazima tujue kama Biblia tunaweza kuitumainia au ni uongo. Maandiko yale ya Dead Sea, haya ni maandiko yaliyoandikwa na watu wale wa zamani, hazikuwa za mkondo, zilikuwa zimeegemea ukabali, na nakala za zamani ambazo hazinakili zilikuwa sawasawa na jinsi ambavyo Biblia ilivyo siku ya leo. Kwa hivyo ziliweza kuthibitisha Biblia. Hata kitabu cha Danieli kiliweza kuhakikishwa na nakala hizi za zamani ambazo zilipatikana katika mwaka 1949. Kwa hivyo zilithibitisha kwamba Biblia haijabadilika katika wakati huu wote, na nakala hizi ni za kufurahisha mno. Lakini nakala zingine ziliweza kupatikana, hasa hasa hizi ambazo zilipatikana pale Alexandria, na ni mkondo mzima wa Injili za Kinosti, na magazeti kama ile ya Times iliweza kurekodi maneno kutoka zamani. Maandiko 46 yameweza kuchimbwa pale Nag Hammadi pale Misri katika mwaka huo, ilibadilisha mtazamo wa Ukristo wa awali. Ya kushangaza ni kwamba Misri ilikuwa ndio kiti cha sayansi ya uchawi, na haya yaliweza kuzikwa ili kuyatunza. Kutoka kwa nani? Kutoka katika Ukristo wa hapo awali ambapo uliangamiza ile maktaba ya zamani, na nakala hizi zimeweza kupatikana katika mwaka huo wa 1947, na inabadilisha mtazamo, na Wabudhi wanasema kwamba wangejua kwamba Ukristo na nakala kama hizi hawasingekuwa Wabudhi. Na nakala hizi zinasema nini? Hizi zinaitwa Injili zilizopotea ambazo ni maarufu siku ya leo, na una Injili ya Thomas, una Injili ya Petro na nakala nyingi ambazo zinaleta mwangaza kuhusu nini ambapo Wakristo hapo awali waliamini. Kuna wa Ebionites, kuna wa Marcionites, kuna wa Gnosti na kuna wa Thomasine. Wote hawa waliamini kwamba binadamu ni Mungu na kutokuwa na upekee wa uungu wa Kristo. Wote waliamini hivyo. Kwa hivyo hebu tusome Injili ya Petro inasema nini ambaye ilichimbwa, na uniambie kama yanaweza kuaminika. Hebu tusome. Na bila shaka maandiko haya ya Kinosti ni apocryphal na hivyo basi ni takatifu. Msalaba ulinena na kuzungumza. Yesu alikufa siku iliyopita, maneno yake ya mwisho akiwa nguvu nguvu zimenitoka. Mwili wake ulizikwa kaburini Sabato asubuhi. Kwa hivyo Sabato inakuwa siku gani hapa? Sabato inakuwa siku ya Jumapili hapa. Kwa hivyo Sabato kama Jumapili iliweza kutunzwa pale Alexandria na Rumi, na maeneo mengine yalitunza Sabato siku ya saba. Kwa hivyo katika hili Sabato imehamishwa kuwa Jumapili. Asubuhi Sabato, sauti kuu ilisikika kutoka mbinguni. Je, unaamini hili? Hebu tuangalie kama tunaweza kuiamini. Sauti kuu ilisikika kutoka mbinguni na wanaume wawili wakashuke. Jiwe lililofunika kaburi likaviringishwa mbali lenyewe. Biblia iseme hivyo. Askari wa Kirumi walipokuwa wakitazama, watu watatu wakatoka kaburini, wawili wakimsaidia mwingine. Kwa hivyo Yesu asingetembea kwa kusema kwamba kufuka kwake sio maarufu. Msalaba ulifuata nyuma yenyewe kabisa. Je, alizikwa na msalaba?
Ati msalaba ulitembea nyuma yake kwa sababu walifanya msalaba kuwa ishara kubwa katika siku hizo. Vichwa vyao vilifika mbinguni na cha yule mwingine iliingia mbinguni. Na sauti kasikika, je, umewahubiria waliolala? Kwa hivyo hapa tuna fundisho la kuwahubiria waliokufa. Msalaba ukajibu, ndio. Je, unaamini injili hii? Ikiwa unaiamini na kuhurumia. Nadhani kwamba inafaa iwe katika jaa la takataka. Hebu niwachukue pale Sinai. Nilikuwa pale Sinai nikaenda katika kanisa ya Mtakatifu Catherine ambapo nakala hizi ziliweza kupatikana, ambapo matoleo mpya hizi zimeweza kutafsiriwa. Hii ni kanisa hilo maarufu. Haya ni mafuvu ya kichwa ya wale makasisi waliofanya kazi pale, na ukipenda unaweza kuabudu na kupata mibaraka. Watakujibu bila shaka, wanasema hivyo. Sikuona uwezekano wote wa kuweza kunijibu kwa sababu hawakuwa na uzima ndani yao, lakini ukipenda ungefanya hivyo. Hii ni Sinai, wanasema hivyo. Na ndani ya kanisa kuna ishara hizi za mwezi na jua na hizi za kipagani, na kuna maktaba maarufu ambayo mambo haya yalifanyika. Kuna maandishi haya ya zamani yaliyoandikwa kwa mkono, maandiki ya zamani sana, na ile ya maarufu iliyoitwa Codex Sinaiticus iliyopatikana na Tischendorf katika mwaka wa 844. Kwa hivyo pale tunaipata. Walipewa wasomi wa Kikatoliki katika mwaka wa 844 na katika chuo kikuu kile cha Leipzig. Siku ya kushangaza. Hiyo ndio Codex Sinaiticus, na kuna nakala zile za zamani ambazo ziko katika eneo hili. Na kuna historia ya kushangaza kuhusu kanisa hili. Kanisa hili lilitunzwa vizuri na Waarabu waliochukua eneo hili. Hawakuwaharibu. Islamu haikuwa na tatizo nao. Waliochukua eneo hili katika karne ya 7 kwa jitihada za Muhammad na ulinzi na haki zote ambazo Muhammad mwanzilishi wa Islamu aliwapa makasisi wa kanisa hili la Mlima Sinai. Kwa hivyo Muhammad aliweza kuitunza. Nani mwingine aliyeilinda? Kuna mwingine hapa anaitwa Napoleon Bonaparte aliyekuwa Mfrimason mkubwa, na kama kulikuwa na kitu kama hiyo, ndugu yake alikuwa kiongozi pia mkuu pale Hispania na alikuwa Mfrimason mkubwa. Hizi daraja zikuwepo wakati huo, lakini alikuwa ni mfundwa wa ndani sana. Aliweza kulinda kanisa hili. Kuna watu wa kushangaza waliotunza kanisa hili. Hizi ndio injili zile za Codex Sinaiticus. Huyo ni rafiki yangu pale tulipoingia ndani ya kanisa hili, na michoro pale katika kanisa. Na baadaye kuna msitu huu na watu hao wote wakipanga mstari ili waweze kuabudu. Ni msitu maarufu. Msitu huu umeweza kuwepo kwa miaka mamia na haijawahi mwagiliwa maji. Haijawahi mwagiliwa maji. Wanasema kwamba ni misitu maarufu katika historia ya ulimwengu. Ni msitu ule uliokuwa unachomeka ambapo Musa aliweza kuipigia magoti, wanasema hivyo. Walituambia kwamba haijawahi kumwagiliwa maji, lakini kawauliza lile bomba pale linafanya nini? Na wakaniambia kwamba bomba lile limekufa, haikuwa na maji, lakini nilikuwa nashangaa kama kuna bomba lingine upande ule mwingine. Bila shaka unaweza kuiabudu ukipenda na inaweza kupa mibaraka. Sikutaka kuiabudu, nitaka kuishika tu, na sijawahi hisi chochote kuanzia wakati huo. Hii ni upagani ambao unafundishwa katika maeneo haya, mambo ya kutisha haya. Na kuna hawa mashemazi wanaokaa nje. Walipoanza kuingia matengenezo, Wajesuit walitaka kuwateka watu. Lugha za mama ziliharamishwa na Biblia ikafichwa kutoka kwa washiriki. Walikuwa na ari ya kuiharibu Biblia walioita Papa wa kikaratasi wa Protestanti, na hata hawakukoma kuhoji uhalali wake na faida yake kihistoria. Wajesuit walifanya vita dhidi ya Biblia ya Waprotestanti. Kabla Waingereza hawajakubali njia la bara na Biblia lao likahojiwa, namna ya kufikiri kwao lazima kungebadilishwa. Mengi yangefanywa kutupilia mbali wana matengenezo
Historia, mafundisho na nakala walizoziona kama kazi kuu ya Mungu. Hivi ndivyo walivyofanya kuharibu kuwaza kwao. Lazima wangebadilisha mawazo yao. Kwa hivyo sasa kuna neno kuu hapa, na hebu tuangalie ilitoka wapi. Licha mateso waliopata, yani Wajesuiti, huu ni Mrumi anazungumza, hawajahama Uingereza ambapo Wajesuiti ni wengi kuliko Italia. Hebu angalia kwa umakini. Kuna Wajesuiti wengi kuliko Italia. Kuna Wajesuiti wengi katika kila nyanja ya jamii, katika bunge, viongozi wa kanisa na miongoni mwa washiriki, hata katika vitengo vya juu. Sijui ni kwa namna gani Mjesuiti aweza kuwa kasisi wa Kiprotestanti au jinsi Mprotestanti aweza kuwa Mjesuiti. Lakini msiri wangu alinyamazisha kwa kuniambia omnia munda mundis. Paulo alikuwa Myahudi kuokoa Wayahudi. Basi sio jambo la kushangaza Mjesuiti kujifanya Mprotestanti ili kuwabadilisha Waprotestanti. Basi na waagizi muwe makini kutambua sifa za dini ya Waingereza itwayo upusi. Viongozi wa Kiingereza waliishika imani yao kwa nguvu. Ungetumia nguvu zote kama vile Bossuet na Wajansenite wa Ufaransa. Hawa ndio waliofanya mabadiliko yale ya Ufaransa na Wajesuit hawa kuwaunganisha na kanisa la Rumi. Na hivyo basi Wajesuit wa Uingereza walijaribu mpango mwingine ili kuambia waweze kurejesha njia za zamani za Ukristo, ili kutumia kanisa ile ya Uingereza ili kuweza kuzuka namna nyingine ya Ukristo wa zamani. Nani aliyeandika mambo haya? Kwamba Wajesuit walikuwa makasisi katika makanisa ya Kiprotestanti. Alikuwa Descartes, kasisi wa Rumi aliyekuwa profesa wa theolojia katika taasisi ile ya kuhoji. Huyu bwana anasema hivyo. Kwa hivyo Urumi ulikuwa umeingia kanisa ya Uingereza. Kabla ya 833 ungefanya misa jinsi unaifanya siku hizo, ungelaaniwa. Ungefanya mambo ambayo wanasema siku hizi, basi ungekuwa ni laana. Mambo yamebadilika. Newman aliyekuwa kiongozi wa harakati za Oxford anasema ni kupitia kanisa la Uingereza ndio utapata kutawala taifa la Uingereza. Natumaini kanisa letu litakuwa na umoja katika ushirika wetu na kwa ajili yake yetu na umoja wetu. Huyu anasema kwamba Uprotestanti ulikuwa ni mpinga Kristo. Faber aliyekuwa mshirika wa Newman aliye kutoka pale Oxford anasema Uprotestanti unaangamia na chochote kizuri kilichobakia kwa neema za Mungu zinakusanywa kwa magala ya Rumi. Maisha yangu yote Mungu akipenda itakuwa mashambulizi dhidi ya uzushi wa kimashetani wa Kiprotestanti. Kwa hivyo hapa kuna vita katika kanisa la Uingereza. Naamini mpinga Kristo atainuka kutoka katika Uprotestanti na anabadilisha maneno haya, na kanisa la Rumi na lile la Uingereza yataungana kumpinga. Jambo la kushangaza. Katika Ufunuo 13:18 anasema anabadilisha neno lile, hawakubadilisha 66, lakini katika tanbihi, katika toleo lililofuata nasema kwamba nambari yake ni 616. Kwa hivyo mambo haya yamebadilishwa. Hebu tuangalie watu hawa wawili, Westcott na Hort. Hawa ndio waliandika kutumia nakala za zamani, nakala zile za Kigiriki ambayo toleo hizi jipya zimetafsiriwa. Walikuwa kina nani hawa watu? Na je, waliamini nini? Kila kitu ambacho naenda kusema natoka katika vitabu ambavyo vimeandikwa na wana wao iliyochapisha barua zao wenyewe. Kwa hivyo hiyo sio kitu mtu anasema kuhusu watu wengine, ni maneno yao wenyewe wakisema waliamini nini. Hawa ni wenyewe. Tunashukuru kwamba tuna nakala kama hizi na wanajutia kama wasingefanya jambo hili. Hort na Westcott walikataa dhana ya kwamba Biblia haina makosa. Waliita fundisho la upatanishi mbadala, kwamba waliita chafu. Walikataa uhistoria wa kitabu cha Mwanzo, akaweza kumsifu Darwin na kukataa uungu wa Kristo. Jambo hili linakupa wazo, walikuwa kina nani hawa? Westcott na Hort. Westcott alizaliwa mwaka wa 825 na walikuwa ni wanachama wa kanisa ile kubwa.
Kanisa la Uingereza, wakawa marafiki wakati walikuwa wanafunzi pale Cambridge, wakafanya kazi. Westcott akawa askofu wa Durham na Hort anakumbukwa kama profesa wa uungu katika chuo cha Cambridge. Na mafundisho yao ni ya Kijesuit, na hata siwezi shangazwa ikiwa walikuwa watu maarufu katika vikundi hivyo. Hort, mtazamo wako katika mageuzi, anasema mwanzo wa kila mwanadamu ilianza kwa viumbe vingine, na inanishangaza kwamba huna ukweli kuunga mkono mtazamo wa Darwin. Kwa hivyo alikuwa Mdawini, na anasema baada ya kusoma kitabu chake nilifikia hatima kwamba kuna mageuzi yaliyofanyika. Kwa hivyo alikuwa Mdawini. Barua yake akimwandikia Macmillan, neno la mwisho kumhusu Darwin: sitaruhusu jambo hili lilifikie mwisho kwa uharaka au kuliacha. Kwa hivyo anaendelea akisema kwamba yeye ni Mdawini. Barua nyingine Hort akimwandikia Westcott, je, umemsoma Darwin? Ningependa tujadili jambo hili. Barua nyingine kwa Ellerton anasema kitabu kilichonishughulisha sana ni cha Darwin. Sio lazima tusome yote, utasoma baadaye. Anasema kwamba wazo la Darwin haliwezi kukataliwa. Akimwandikia Ellerton, sijakuwa na wazo la umuhimu wa nakala hizi hadi wiki chache zilizopita. Yaani hizi nakala mpya ambazo walizipata baada ya kusoma nakala hizi za Kigiriki kwa msukumo wa nakala zile ovu za mapokeo. Kwa hivyo anaita zile za mapokeo kwamba ni ovu. Anasema fikiria ile ovu Textus Receptus. Anazungumza kama Mjesuit anayechukia zile za mapokeo akisema kwamba ni joka, ikitumia maandiko ya zamani. Kwa hivyo kuna wanasema hivyo kwamba ni ya zamani, ni mbaraka kwamba zipo hizi. Hort akimwandikia Reverend Ellerton, ningependa nikuambie moja matokeo ya mazungumzo yetu. Yeye Westcott nami tunaenda kuhariri nakala za Agano la Kale kwa Kigiriki miaka 2 au 3 toka sasa ikiwezekana. Tischendorf ataleta vitenda kazi, na anasema lengo letu ni kuwapa viongozi wa kanisa mashule nakala za Kigiriki zisizokuwa na ufisadi wa Kibizantine. Ni kusema kwamba hakutakuwako na mambo ambayo zile za mapokeo zilikuwa nazo. Watafanya nini hizi? Barua nyingine Westcott akimwandikia Hort kuhusu nakala za Agano Jipya, lengo letu litakuwa kutayarisha nakala za matumizi ya kawaida. Kwa sababu hiyo, kwa nini tusifanye marekebisho machache? Anasema kwamba tubadilishe kidogo hapa na kidogo pale katika nakala za mapokeo na kuziandika katika tanbihi kwa namna ya Griesbach. Kwa hivyo wanasema tukibadilisha mambo haya yote, hawa Waingereza wataogopa. Hebu tubadilishe ndogo hapa na kidogo pale na tuandike katika tanbihi ambacho tunafikiria ni cha muhimu, ili wanaposoma na kusoma katika tanbihi watasema hapana, tazama hazikuwepo katika nakala za hapo awali, kwa sababu ile ovu, hawasemi hivyo, hazina jambo hili. Unaona kitu tunasema? Hivyo ndivyo walivyoamua. Naona aibu kusambaza nakala ninazoamini kuwa nakala potovu za Biblia, akitumia zile akisema kuhusu Biblia ya mapokeo. Nina shauku kuleta kitu kingine kuchukua sehemu yake. Sio kazi nitakayofanya kwa hekima zangu, hata kama sina uzoefu kufanya hivyo. Kwa hivyo alikuwa tayari kuandika Biblia nyingine. Lazima ithibitishwe na wingi wa ushahidi. Tanbihi ndiyo itatupa nafasi ya kutia ujanja wetu au kanuni zetu. Kwa hivyo unaposoma zile tanbihi usiziamini kabisa. Tumaini langu litakuwa kuacha nakala za mapokeo hadi pale zinapofanya makosa katika mtazamo wake. Na anasema jambo hili kwamba Westcott, Gorham, Bradshaw, Lord wameanza chama cha kutafiti mapepo. Kwa hivyo walikuwa wanaabudu mapepo. Uhalali wa mapepo lazima uimarishwe na kutengwa na porojo tu. Na anaita majina mengi, kwa mfano anaita Cock and Bull, Anaita nyingi tu. Na kutoka katika hili kukaja chama kingine cha kushangaza. Katika mwaka wa 882 chama cha kutafiti mapepo ikaanza, na ilikuwa ni muungano wa makundi ambayo alikuwa anafanya kazi kwa uhuru. Kwa hivyo wakaanza kufanya kazi na wakina telepathy na clairvoyance, ambayo ilikuwa ni uchawi wa zamani. Na katika chuo kikuu cha Cambridge chama cha mapepo kikaanzishwa na bwana aliyeitwa Edward White Benson, aliyekuwa askofu wa baadaye wa Canterbury, na watu hao maarufu, na Darwin alikuja. Kwa hivi chama hiki, chama cha kutafiti mapepo, ni chama ambacho kinaongoza namna za kichawi za harakati za kizazi kipya, wakizungumza na kuwasiliana na dunia ya mapepo na mambo haya yako ndani. Miongoni mwa watu waliokuwa wakizungumza na mapepo, utaona wanasema kuna ndugu Edward White Benson aliyekuwa askofu wa Canterbury, mwana wake A.C. Benson katika mwaka wa 1851 akisema kwamba kupotoka kwa baba yangu alipokuwa Cambridge ni pale alipoanzisha chama cha mapepo. Na baadaye kuna watu kwa mfano Lightfoot, Westcott na Hort walikuwa wanachama. Utaiona pale. Alikubali kuwa alijihusisha na mapepo sana. Mambo ya kushangaza. Kugeuka kutoka katika njia za jadi za mawasiliano hadi za kisasa imekuja hatua kwa hatua. Umizimu ya awali ilianza katika mwaka wa 1848, baadaye kukaja chama cha kutafuta mapepo cha Uingereza. Baadaye Helena Petrovna Blavatsky akaichukua na akaweza kuendelesha, na yeye ndiye aliyeandika kwamba Lucifer ndiye neno, joka, mwokozi, kwamba shetani ndio mungu wa ulimwengu huu. Hivyo ndivyo alivyoandika. Mafundisho ya siri yanatoka katika kikundi hiki. Je, walikuwa na uhusiano na vyama vya siri? Ndio. Hort alikuwa mwanachama wa kikundi cha siri. Alipata muda wa kuhudhuria mikutano ya vyama mbalimbali na Juni alijiunga na chama cha siri kiitwacho Apostles. Alibakia kuwa mwanachama mtiifu ambayo kwa sasa ni maarufu miongoni mwa watu wenye tajriba ambayo pia ni wanachama. Kwa wakati wake chama hiki kilipata nguvu, naye Hort alikuwa na jukumu la kuandika kiapo iliyolazimu ukimya. Kwa hivyo, je, alikuwa mwanachama wa chama cha siri? Ndio. Ndio, alikuwa mwanachama inayowalazimu kunyamaza. Je, inafanana na kimasoni? Waziri Mkuu wa Uingereza alikuwa pia mwanachama na aliandika katiba ya shirikisho ya mataifa ambapo alishikilia kwamba dini zote lazima ziwe moja, na akaandika jawabu la kindani ambayo ilikuwa ni la Freemason. Kwa hivyo hawa mabwana walikuwa ma Freemason, na tuliona jana kwamba wafundo wa ndani wa Freemason wanaamini kwamba shetani ndiye Mungu, kwamba shetani ni Mungu, kwamba Lucifer ni Mungu. Kwa hivyo Hort, je, utaandika Biblia upya wakati ambapo unaamini kwamba Lucifer ni mwana wa Mungu? Je, haimaanishi kwamba Yesu atashushwa kuliko alivyo? Je, hawataandika Biblia ili kumuondoa Yesu kutoka katika katiba ya Biblia? Je, tutaipata hivyo leo? Hiyo ndio swali. Sitajibu usiku wa leo, tutajibu kesho. Njoo na Biblia zako ili tuone wenyewe. 1854 Hort akimwandikia Ellerton, nakubaliana nawe kwamba ni huzuni kuwa Morris anakataa purgatory, lakini nakubaliana naye kwa mambo matatu makuu, yani umilele hauna wakati, nguvu za toba hayazuiliwi kwa maisha haya tu. Je, unaamini mambo haya? Anaamini kuhusu purgatory na anaamini kwamba unaweza tubu upande mwingine, na haijafunuliwa kama kutakuwa na toba upande ule mwingine. Kukataa kwa sasa kwa dhana hiyo ya pili nadhani ni kutofanya theolojia kuwa ya rohoni. Kwa hivyo anaamini mafundisho ya Kikatoliki ya purgatory. Je, anasema nini kuhusu jambo hili? Akimpa ushairi mwanafunzi aliandika, wazo la purgatory, yani kutakaswa kwa moto, ya kutakaswa kwa moto inaonekana haiwezi kutengwa na Biblia.
Kwa hivyo, je, anafundisha mafundisho ya Kijesuit ama mafundisho ya Kiprotestanti? Niambie hapa. Anafundisha mafundisho ya Kijesuiti, lakini ana ujanja kusema kwamba yeye ni Mprotestanti ili Waprotestanti wakubali Biblia yake, kwa sababu Biblia yake hii haitoki katika Waprotestanti kamwe, ikiwa haujui. Kwa hivyo inatufundisha kuhusu hukumu ya Mungu, lakini haisemi waziwazi kuhusu hali za siku za usoni. Kwa mtazamo wangu, hukumu ya Mungu lazima ibadilishe tabia yao baada ya maisha haya kukoma. Kwa hivyo anaamini kuhusu purgatory. Je, anasema kuhusu patanishi kwamba Yesu alikufa kwa ajili yako? Barua yake katika kitabu Life ukurasa wa 322. Nilikuambia jambo hili kuhusu kitabu cha Campbell juu ya upatanishi iliyo thamani kwao, lakini kwa bahati mbaya hajui kingine ila theolojia ya Waprotestanti tu. Kwa hivyo anasema nini? Barua ya Hort akimwandikia Westcott, nakubaliana nawe na kile ulichokisema kuhusu upatanishi, baada ya kuamini kwa miaka mingi kwamba muungano wa mwanadamu na Kristo ni ukweli wa kirohoni ambayo fundisho maarufu ya ubadilishanaji ni chafu na ya bandia. Jambo la kushangaza hili. Kwa hivyo Yesu kufa kwako ni fundisho chafu, na fundisho zuri lake ni kwamba tunakuwa Kristo na tunakuwa Mungu. Ati kwake hilo ndio zuri. Je, nani anafundisha mambo hayo? Wajesuiti wanafundisha hayo, Wafreemason wanafundisha hivyo, na Biblia haifundishi hayo kabisa. Huyu mtu alikuwa nani? Alikuwa mwanachama wa chama cha siri, na alikuwa anatafiti mapepo, na anachukia Biblia ile ya mapokeo, na anaitemea mate upatanishi. Huu ni mtempla anaitemea mate msalaba. Ni kinyume na Biblia kusema Kristo pekee ndiye aliyebeba dhambi za ulimwengu kwa kifo chake. Lakini ni kipengee kimoja tu cha uzushi wa kimataifa. Hawa ndio watu ambao wametengeneza nakala ambazo toleo za Biblia za kisasa zilitolewa. Je, tunaweza kuziamini? Siamini hivyo. Barua nyingine ya Hort akimwandikia Davis, hakuna binadamu yeyote aliye na akili timamu asiyetaka kuhariri upya Biblia na upinzani maarufu hayana faida, lakini nahisi kwamba yafaa kusubiri. Alikuwa na tatizo kwa sababu Waingereza walikuwa wanajua Biblia zao. Hakuna mabadiliko yaliyokamilika na itashangaza ikiwa tutataka iliyo kamili, lakini kukosoa agano zote hasa katika ghasia zilizo Ujerumani na Uingereza, matokeo ya mabadiliko haya hayatakubalika. Pale Ujerumani kwamba kungetokea na mabadiliko yasingekubalika. Waingereza walijua Biblia yao, walikuwa na tatizo. Kwa hivyo walitaka ujanja zaidi. Na anasema, hebu tusome hapa chini. Tunaweza kumjua Mungu kupitia binadamu. Nafikiri kwamba Biblia nzima inarudia maneno ya Mwanzo 1:27 ikituthibitishia uungu wa mwanadamu. Hey, mambo ya kutisha Bwana Hort. Anasema nini? Anasema sisi ni Mungu. Nani anayefundisha mambo hayo? Shetani anafundisha hivyo. Angalia hili, Yohana wa kwanza 5:7 katika King James. Kuna watatu walio na ushuhuda mbinguni, Baba, Neno na Roho Mtakatifu, na hao watatu ni wamoja. Je, inamfanya Yesu kuwa nini? Inamfanya Mungu. Utaitafuta bila kufanikiwa katika Biblia za kisasa fungu hili. Hautaipata katika NIV, hautaipata katika RSV, imeondolewa ili wawe Mungu. Hort akimwandikia Westcott, nimefikia hatima baada ya miaka mingi kuwa ibada kwa Maria na kwa Yesu zinafanana kwa sababu zake na matokeo. Swali hapa ni kuhusu patanishi ambayo imetiwa ufisadi kwa mitazamo hiyo miwili. Kwa hivyo nani anaweza kuupatanisha?
Maria aweza. Je, hilo ni fundisho la Kikatoliki ama ya Biblia? Je, yule mtu mwingine? Westcott anaandika, nakumbuka mguso wa La Salette. Jambo la kushangaza. La Salette, tutazungumzia La Salette katika eneo la kuabudia Maria. Lau tungeweza kukumbuka ukweli ulio katika ibada ya Maria, ni kwa namna gani tungefundisha miujiza yake. Kwa hivyo nataka kuleta ibada ya Maria na kumshusha Yesu. Westcott akimwandikia Benson, uamuzi wangu kuhusu wazo hili la La Salette ni kwamba Mungu aweza kujidhihirisha kwa namna tofauti. Kwa hivyo ana ekumene, jambo la kushangaza. Hort akimwandikia Roland, naogopa kwamba tunatofautiana kuhusu swala la ukuu wa Biblia. Ikiwa upinzani huu utaondolewa, basi tofauti yetu ingekuwa ndogo na mambo mengi. Kwa hivyo anataka kuachana na wazo kwamba Biblia imevuviwa na makosa na chuki ambayo tunataka kuiondoa kwa upamoja inawezekana tu kwa juhudi za mtu binafsi badala ya mapambano ya wazi. Anataka tufanye kazi kisirisiri kwa ukimya ili tusilete mambo haya ya kugombana. Watu hao walikuwa wajanja. Nadhani kwamba baraza halina uwezo wa kuanzisha mambo haya, lakini nahisi kwamba sisi watatu tupo pamoja. Ni vizuri ikiwa tunatumia muda huu vyema. Tuna nafasi ya kufanya kazi nzuri ikiwa tutabakia pamoja. Hata ikiwa wataunda tume kwa sasa au siku zijazo itakuwa bora zaidi. Hatuwezi kubadili kila kitu kwa sasa, bali tufanye kwa hatua. Hivyo basi tusibadilishe kila kitu, tufanye polepole, lakini tubakie pamoja. Tunatumaini kwamba kusoma kwa mbadala itapata nafasi kwa tanbihi. Kwa hivyo tunapotoka kwa toleo hadi toleo, utapata maneno katika tanbihi, na kwa toleo linalofuata linatolewa kabisa. Inatolewa kabisa. Kwa hivyo Biblia inabadilika. Unapochukua Biblia yako na ufungue kitabu cha katikati cha Matendo ya Mitume, ikichukua Biblia NIV na uende katikati ya kitabu cha Matendo na uangalie maneno ngapi yaliyo pale hadi mwisho wa Ufunuo, ndio maneno yaliyotolewa katika Biblia za kisasa. Kutoka katikati ya kitabu cha Matendo hadi Ufunuo. Ikiwa basi mwanadamu hataishi kwa mkate tu bali katika neno litokalo katika kinywa cha Mungu, je, utafanyaje hivyo na maneno mengi umeyatoa? Hadi 60,000 yameondolewa. Je, ni vyema tuwe na mkutano kabla kukutana kufanya marekebisho? Kuna masuala mengi ambayo lazima tukubaliane. Sheria licha kwamba ni huru, tafsiri zake itazingatia makubaliano. Ni vigumu kujua faida ya mabadiliko madogo. Hebu angalia hii kwa umaskini kwa ajili ya fundisho letu la kesho. Ni vigumu kujua faida ya mabadiliko yanayoonekana kama ni madogo tu. Anasema neno moja likibadilishwa, watu hawatagundua. Mabadiliko hayo madogo madogo kwa kusoma kwa juu juu yakiwekwa kwa pamoja yana matokeo makubwa kuliko wanavyofikiria. Je, unanisikia katika hili? Kwamba tutabadilisha Biblia hapa padogo na pale padogo, na ikiwa tutayaweka yote pamoja, tutakuwa na fundisho lingine tofauti na hawa wajinga hawataelewa. Hivyo ndivyo anavyosema. Na tutajifunza mambo hayo kesho. Nitakuonyesha kuhusu mabadiliko madogo madogo na utashtushwa kuhusu nini walimfanyia Yesu Kristo Bwana wetu. Utashtushwa. Utashtushwa kabisa. Kumbuka mabadiliko madogo madogo. Tofauti kati ya picha ya Rafael na ile isiyoonekana vyema ni mabadiliko tu madogo madogo. Jambo la kushangaza. Tumefanikiwa kuzuia upinzani hatari katika sehemu hii ambapo haja kurekebisha ingekataliwa.
Ni mwanzo mpya katika historia ya kanisa. Kwa hivyo wale wanaoizuia watashangaa. Hawa watu walikuwa wajanja mno. Balfour alikuwa mwanachama wa kikundi hicho cha Hort na alikuwa rais wa utafiti wa mapepo, alikuwa waziri mkuu wa Uingereza na aliandika katiba ya kwanza ya shirikisho la mataifa na aliweza kuhusishwa sana. Kwa hivyo hawa walikuwa watu wakuu sana. Hebu tuangalie jambo hili kutoka katika kitabu kinachoitwa Witch Bible na David Philip Hort akimwandikia Roland William, Oktoba 21, 1858. Na kubaliana nao kwa kushutumu mafundisho mengi maarufu ya wa Evangelical. Wa Evangelical wamepotoka sana. Nina hofu kwamba bado tofauti zipo kati yangu na wewe juu ya ukuu wa Biblia. Kwa hivyo aamini katika ukuu wa Biblia, akiandika kutoka Ufaransa. Baada ya kuondoa kanisani, tulipanda mlimani na pale juu nilipata pieta ndogo. Ningekuwa pale mwenyewe, ningepiga magoti kwa masaa mengi mno. Huyu ni Mkatoliki anayezungumza, huyu sio Mprotestanti. Asingekuwa Mjesuit, basi naweza kula kofia yangu. Westcott akimwandikia askofu mkuu wa Canterbury kuhusu ukosoaji wa Agano la Kale, sidhani kwamba kuna mtu anayeshikilia kwamba sura za kwanza tatu za Mwanzo zilifanyika kihistoria. Sidhani kuna yeyote mwenye akili timamu anayefikiri hivyo. Hawakuamini chochote, na hawa ndio waliandika toleo nzuri duniani. Je, unaziamini? Nafikiri kwamba Edeni haikuwepo na kwamba anguko la Adamu ni kama anguko la kila mmoja wetu. Kwa hivyo hakukuwa kuna anguko. Hili ni fundisho la kichawi mno. Hort anaandika, mtazamo wa Kirumi inaonekana kama iliyo karibu kuongoza katika kweli kuliko ile ya Evangelicals. Kwa hivyo Rumi iko sawa, wengine wamekosea. Hort akimwandikia Westcott, nilikushangaza juzi niliposema kwamba Uprotestanti ni wa kimabano na ni ya muda tu. Tutaiondoa hivi karibuni. Ipo njiani, inachosha na inatuzuia kwa wakati huu. Kwa hivyo tumeangalia hadi sasa, tulipoangalia historia ambapo nakala hizi zilipotoka, na kwamba nakala hizi zina mikondo mitatu, mbili zinafanana, kwa hivyo ziko mbili ambazo ziko chache mno zinazo kuleta mabadiliko haya, zilizotiwa unajisi na Origen na kuendelezwa na Eusebius. Na hawa watu wakaichukua na wakasema kwamba ni za kitambo mno, kwa hivyo ni bora, na hivyo basi tutaweza kutoa toleo zetu mpya kutoka katika nakala hizi na kutupa mbali zile za mapokeo. Kumbukumbu la Torati 11:16 inasema, jihadharini ili mioyo yenu isidanganywe na kugeuka na kuwatumikia miungu mingine na kuziabudu. Timotheo wa kwanza 4:16 inasema, angalia sana mambo yako mwenyewe na mafundisho yako, endelea kufanya hayo, maana ukifanya hivyo utajiokoa mwenyewe na wale wanaokusikiliza. Je, wakiwa wamebadilisha nakala hizi hadi tena huwezi kuthibitisha mafundisho yako, utafanya nini? Je, unajua kwamba fundisho la hali ya wafu haiwezi tena kuthibitishwa siku hizi katika nakala hizi mpya? Je, unajua kwamba uungu wa Kristo ni tatizo kwa sababu koma pale na mabadiliko kidogo pale na kitu pale imebadilisha mambo yote? Je, unajua kwamba Yesu anakuwa yule mwongo na yule mwingine anakuwa mkweli? Ikiwa utasoma mambo haya katika toleo mpya, ni mambo ya kushangaza. Napenda kukualika kesho, njoo. Wakorintho wa pili 2:17 inasema, sisi si kama wengine ambao hutia ufisadi neno la Mungu. Sisi tunahubiri kwa unyofu mbele ya Mungu, kama watu tuliotumwa na Mungu, tukiwa tumeungana na Kristo. Ikiwa Yesu Kristo sio kila kitu katika maisha yetu, kwa hivyo hatuna chochote. Ikiwa Yesu Kristo sio Mungu, hatuna chochote cha kutazamia. Kitu ambacho tungetazamia ni kuzaliwa tena na tena kwa mduara katika dunia yenye udhoofu kama huu. Sasa hivi kama mwanadamu, tena kama mnyama, baadaye tena kama Tawi la kuliwa na wanyama. Jambo la kushangaza hili. Lakini Yesu kiwa ndiye njia, uzima na maisha, na kwamba alilipa gharama ya dhambi yangu, ninatumaini, nina jawabu la matatizo yote ninayokumbana nayo, na ninajibu kwa maswali yangu ya ndani, kwa sababu najua napotoka, natoka katika mwanzo mzuri, najua kwa nini nipo katika hali hii, kwamba nilianguka kwa sababu ya dhambi, na nahitaji wokovu ambaye napata kwake yeye peke yake. Na ni fundisho ambalo linashambuliwa. Udawini unatawala mahala pa uumbaji, jinsi ulivyoona hawa watu waliamini hivyo. Kuokolewa kunaondolewa na Yesu tena hawezi timiza mambo haya, na Zoroaster na Osiris anakuwa katika kiwango kimoja naye, hata mimi nakuwa katika kiwango kimoja naye, kwa sababu ni mwema kama yeye na mimi pia ni Mungu. Wanasema hivyo. Labda moja ni kweli au lingine. Na baadaye kuna swali ambalo tunaweza kujiuliza. Kwa nini Rumi siku hizi imenyamaza juu ya Biblia, lakini inapiga kelele kuhusu Biblia ile ya mapokeo? Kwa nini inashambuliwa katika kila sehemu, hata katika shule zote za theolojia? Kwa nini wanasema katika shule za theolojia kwamba nakala mbaya mno ni zile za mapokeo, itupe mbali, na kuna nyingine nzuri hapa kwa ajili yako. Njoo kesho na uone kama ni nzuri na uone kwa ajili yako mwenyewe. Asante.